Nilipanga Nitapenda Nikimaliza Chuo. Karibu mpenzi mtazamaji wetu wa channel ya Hastenic Production, ikiwa ndo kwanza tunaanza sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya ya Nilipanga Nitapenda Nikimaliza Chuo. Kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kucomment mpenzi mtazamaji. Tuanze. Chuoni Arusha, Jasmine na Anita walikuwa marafiki wa karibu tangu siku ya kwanza ya masomo yao. Wote wawili walikuwa wamejiandikisha kusoma kozi moja, na maisha yao ya chuo yalikuwa yamejaa furaha, changamoto na msisimko wa ujana. Waliishi hostel moja, wakisaidiana kwenye masomo na kushirikiana katika kila jambo. Siku ya Freshers Party ilikuwa moja ya matukio makubwa chuoni hapo. Ilifanyika kwenye ukumbi mkubwa na wasanii maarufu walihudhuria, wakifanya show kali iliyowafanya wanafunzi kusherehekea hadi alfajiri. Ndani ya giza la sherehe, wakiwa wamechangamka na burudani ya muziki, Jasmine na Anita walikutana na vijana wawili waliovutia macho yao, Geoffrey na George, mapacha waliokuwa maarufu chuoni kwa haiba yao na ustaarabu wao. Mapacha hao walikuwa na makazi yao nje ya chuo, kila mmoja akiwa amejiwekea mazingira ya kifahari kidogo kwa maisha ya mwanafunzi. Wakiwa na tabia za kijasiri na mvuto wa kipekee, waliwachangamkia Jasmine na Anita kwa njia ya kiungwana na kuwapa kampani wakati wa sherehe. Ilikuwa ni usiku wa ndoto kwa wasichana hao wawili, walihisi kuvutiwa kwa namna isiyoelezeka. Kadri usiku ulivyokuwa ukiendelea, Geoffrey na George waliona huruma kwa Jasmine na Anita ambao walikuwa wamechoka na ghasia za sherehe. Kwa heshima na upole, waliwashawishi wasichana hao kwenda kupumzika kwao kwa muda badala ya kupitia usiku mrefu wa baridi hostelini. Baada ya mazungumzo mafupi na maamuzi ya haraka, Jasmine aliambatana na Geoffrey huku Anita akifuata nyayo za George. Safari yao ya kuelekea makazi ya mapacha hao ilikuwa ya kimya chenye maana, kila mmoja akiwa anajua kuwa huu ulikuwa mwanzo wa hadithi mpya maishani mwao. Lakini walichokuwa hawajui ni kwamba usiku huo ungefungua ukurasa wa maisha ambao ungejaa hisia, migogoro, mapenzi na siri nzito ambazo zingewajaribu zaidi ya walivyotarajia. Baridi ya usiku wa manane iliwafanya Jasmine na Anita kujifunga zaidi kwenye makoti yao walipotembea taratibu kando kando ya barabara wakifuatana na Geoffrey na George. Maongezi yao yalijaa vicheko vya maraha, wakieleza jinsi walivyofurahia Freshers Party. Urafiki ulikuwa ukichipuka kwa kasi, huku mvuto wa kimapenzi ukiashiria mwanzo wa safari mpya kati yao. Lakini ghafla, kivuli kirefu kilijitokeza mbele yao, kikifuatiwa na sauti nzito na ya kuamrisha. "Simameni hapo!" Watu wanne wenye sura zenye ukali waliwazunguka haraka, kila mmoja akiwa na silaha ya jadi, wengine walishika visu, wengine marungu. Wasiwasi ulitanda ghafla. Anita alishikilia mkono wa George kwa hofu, huku Jasmine akirudi nyuma kwa tahadhari. Je, katika sehemu ya pili ni kitatokea kina Jasmine wamekatwa na polisi au ni vibaka? Usikose sehemu ya pili ili kufahamu zaidi katika simulizi hii ya Nilipanga Nitapenda Nikimaliza Chuo. Vile vile usisite kulike, share, comment na kusubscribe channel yetu ya Hastenic Production.
Nilipanga, nilipanga nitapenda mwenzenu, nilipanga nitapenda upendo wa dhati nikimaliza chuo, lakini sasa naona nimefeli, nimefeli, nimefeli muna mapenzi, nimekosa penzi, nimekosa penzi, penzi la dhati kutoka moyoni mwangu. Nimekosa penzi, nimekosa penzi, penzi la dhati.